Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu vitakusaidia usipoteze njia ya maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, vitu vitatu vitakusaidia usipoteze njia ya maisha. Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia usipoteze njia katika safari ya maisha yako ni weka kipaumbele zaidi katika matokeo na sio kazi. Usipoweka kipaumbele zaidi katika matokeo, ni rahisi sana kupoteza njia ya maisha yako. Unaweza kuwa umeajiriwa ukafanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na kuendelea, na ukaifurahia kazi unayoifanya, lakini hiyo kazi haikusaidii kubadili maisha yako. Unaweza kuwa unafanya biashara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne na kadhalika, na ukaifurahia hiyo biashara, lakini hiyo biashara inaweza isikusaidie kubadili maisha yako. Kwa hiyo usipoweka kipaumbele zaidi katika matokeo na sio kazi, ni rahisi sana kupoteza njia katika maisha yako. Unapoweka kipaumbele katika matokeo zaidi kuliko kazi, inakusaidia katika maisha yako kutambua mapema mahali unapopoteza nguvu zako, mahali unapopoteza muda wako. Hivyo inakuwa ni rahisi kufanya marekebisho. Unapokuwa umeweka kipaumbele zaidi katika matokeo na sio kazi, inakusaidia kutembea katika njia. Kwa lugha nyingine, kile unachotaka ukifikie unakuwa unakijua na ni rahisi kufikia hapo. Usipofikia ni rahisi sana kugundua ni vitu gani vinakuzuia au kukuchelewesha usifike unapotakiwa kufika. Kwa lugha nyingine, inakusaidia kutambua kitu gani cha kushughulika nacho mapema. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, ili usipoteze njia kwenye maisha yako, weka kipaumbele kwenye matokeo, sio kazi. Ukiweka kwenye matokeo, ni rahisi sana kujua mapema wapi unakosea, wapi unatoka kwenye njia. Usipoteze nguvu zako, usipoteze muda kwenye maisha. Unafanya kazi miaka 10, baada ya miaka 10 ndio unagundua ulitakiwa ufanye marekebisho ndani ya mwaka wa kwanza tu, utakuwa umechoka sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie usipoteze njia katika maisha yako. Kile kitabu cha Kumbukumbu 2:3 Biblia inasema hivi: mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Haya yalikuwa ni maneno ya Mungu analiambia taifa la Israeli. Walizunguka sana, manake walikuwa hawana mabadiliko katika maisha yao, na walikuwa hawana mabadiliko katika maisha yao kwa sababu walikuwa wanafurahia kuzunguka, na wanazunguka, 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 kwa sababu kipaumbele chao ilikuwa ni kazi. Lakini wangebadilisha mtazamo wao mapema, wakaangalia au wakaweka kipaumbele chao kwenye kazi, kwenye matokeo ya kazi wanayofanya, wangegundua mapema Kwamba wanaishi maisha ya kuzunguka. Kwa hiyo Mungu ikabidi aingilie kati, akamwambia sasa elekeeni kaskazini. Na wewe hivyo hivyo jifunze kujifanyia tathmini, usije ukaweka vipaumbele katika kazi ukafurahia mahali ulipo, lakini hauna mabadiliko kwenye maisha yako. Tuangalie jambo la pili ambalo ni muhimu sana, litakusaidia ili ukae kwenye njia. Ukikaa kwenye njia unafika. Ni hili: wekeza ili upate kibali kwa Mungu, na hii itakusaidia usipoteze uelekeo au usipoteze njia. Wekeza. Sasa kuna maeneo kama matatu muhimu sana ya kuwekeza kwenye maisha yako ambayo yatakusaidia usipoteze uelekeo kwenye maisha. Eneo la kwanza, wekeza katika uchumi. Nunua hisa, nunua hati fungani, wekeza kwenye real estate au kwenye majengo na kwenye ardhi. Itakusaidia sana usipoteze uelekeo katika maisha yako. Sehemu nyingine ya kuwekeza ni katika ufahamu. Wekeza katika maarifa, wekeza katika ujuzi. Biblia inasema watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Kila kitu unachokifanya kuwa na maarifa nacho kwanza, ili uweze kwenda mbali. Huwezi kufika mbali kama ufahamu wako ni mdogo. Ili ufike mbali lazima uongeze ufahamu. Unapokuwa na ufahamu mkubwa, unaona mbali, unafanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Kwa hiyo wekeza katika ufahamu. Jambo la tatu, wekeza katika afya. Tunza mwili wako. Tunza mwili wako. Mwili wako ukiwa na shida utapoteza njia, hauwezi kufika unapotakiwa kufika. Kwa hakikisha mwili wako unauvesha vizuri, mwili wako unakuwa msafi. Hakikisha unapima afya yako mara kwa mara, ili kama kuna tatizo iwe rahisi kulishughulikia mapema. Eneo jingine la afya muhimu kutunza ni roho yako. Roho yako chakula chake ni neno. Lisipopata neno, maana yake uhusiano wako na Mungu hautakuwepo. Kufanikiwa kwetu kunamtegemea Mungu. Kwa hiyo lazima wekeza sana katika kumjua Mungu. Wekeza sana katika mahusiano yako na Mungu. Itakusaidia katika mahusiano na watu mbalimbali, kwa sababu tayari una uhusiano wako na Mungu umekaa vizuri. Uwe na uhakika mahusiano na familia yako utakuwa mzuri, mahusiano na watu unaofanya kazi au unafanya nao biashara utakuwa mzuri, kwa sababu umewekeza katika afya, katika mahusiano yako na Mungu. Hiyo itakusaidia sana. Jambo la tatu muhimu sana kwenye maisha, ili usipoteze njia, pata muda wa kupumzika. Wanyama wenye ufanisi wanapumzika. Vyombo vya moto ili viweze kuwa na ufanisi lazima vipumzike. Na wewe hivyo hivyo maisha yako lazima ujipe muda wa kupumzika. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 2:2, Biblia inasema hivi: na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kutoka 20:11 Biblia inasema hivi: maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo kupumzika ni hekima ya Mungu. Unapotenga muda wa kupumzika, unampa Mungu nafasi ya kusema na wewe. Unampa nafasi Mungu ya kujenga fikra zako.
Unampa nafasi Mungu ya kukarabati mwili wako. Unampa nafasi Mungu ya kukupa ufunuo ya mahali ulipotoka, ya mahali ulipo na mahali unapokwenda. Unapopumzika. Ukiwa kwenye mahangaiko, sio rahisi kusikia Mungu akisema. Sio rahisi Mungu kukufundisha vitu ambavyo ukuwadha katika maisha yako. Kwa hiyo jifunze kutenga muda wa kupumzika. Tenga muda kwa wiki, tenga muda kwa mwezi, tenga muda kwa mwaka, ili upate kustarehe. Unapostarehe kuna faida kubwa, kwa sababu ni hekima ya Mungu kupumzika. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.